Tuliyopata.
Nitie joma ne oyude.
Kuna walioipata, lakini walipoipata, wasipoitembea, kama hawakuilinda, kama hawakuifuata, walipata hukumu.
To kane giyude, ka ok ne giwuotho, ka ok ne girite, ka ok ne giluwe, ne giyudo kum. Wan to wanyalo tony nade ka wajwang'o warruok?
Lakini sisi tutaepuka vipi tukiacha wokovu mkuu kama huu?
Sama Roho mar Nyasaye ne wuoyo kama,
Wakati Roho Mtakatifu Mungu alipokuwa akinena hivi, nilikuwa nagundua vyema kama mtu
to ne afwenyo malong'o kaka ng'ato ni Nyasaye neno ka wasedhi as far as mowa turn about kuome.
eti Bwana anaona tumeenda hadi tukapinda tukarudi nyuma tena.
Yo mane wawuok nwadhigo, ka utakatifu ne waketo mbele, oyuma ne waketo bathe, sunga ne waketo bathe, fitina ne waketo bathe, wachak waduogo wakawo gigi wadhigo.
Ile njia tuliyotoka tukienda nayo, kama ni utakatifu tuliweka mbele, mzaha tuliweka kando, kiburi tuliweka kando, fitina tukaweka kando, na tumerudi tena na kuchoka hizi vitu zote tunaenda nazo.
E yo machielo Nyasaye wacho,
Kwa njia nyingine Bwana asema hivi, hata ukifanyiwa miujiza usidhani ni wewe umefanyiwa miujiza ya kwanza.
kata kotimni hono, kik ipar ni ne motimni hono mokwongo. Be wach machielo ma Nyasaye wacho, be ineno kimesha gi level of grace ma Nyasaye osetimo?
Ile jambo la kwanza ambalo Bwana asema, unaona ukiwa unapima ile hali ya neema ambayo Bwana amekufanyia, umefikia ile hali ambayo neema Bwana amekufanyia.
Umefikia. Hallelujah.
Haleluya.
God expects us to measure to the standard of His grace.
Bwana anatarajia ili tufike katika ile hali ya kipimo chake cha neema.
Ing'eni sometimes, which is very good, wago erokamano.
Unajua wakati mwingine ambapo ni nzuri tunatoa shukrani.
I'm happy about my daughters who have just spoken here.
Ninatoa shukrani zangu mingi kwa wale binti zangu ambao wamenena hapa.
Mama Israel wuoyo ka, Celine wuoyo ka, ose Florence bo wuoyo.
Mama Israel amenena hapa, Selina amenena, Florence pia alinena.
We were with them very close.
Tulikuwa pamoja nao karibu sana, kwa sababu si ni familia.
Nikech one family. Igoyo erokamano.
Unatoa shukrani.
Mama Israel owacho, piny ne tek.
Mama Israel amesema ulimwengu ulikuwa ngumu, ilikuwa ngumu zaidi.
It was shattered. An nobwoga.
Mimi ilinishtua, ye pili mshtua, wewe pili kushtua, lakini tulishikana.
En be nobwoge. In be nobwogi. To ne wamakore. Nitie one thing malan kuom animals
Kuna kitu kimoja ambao najifundisha kutoka kwa wanyama ambao ni nzuri kwangu zaidi, hata watoto wa paka, hata watoto wa mbwa wako na tendo fulani.
maber na kodgi kabisa. Kata nyithi paka, kata nyithi guogi, gin gi tim moro. Ka gisefwenyo ni mama gi onge, tiyudo ka ginindo kamoro achiel ma giteno mana wigi kuom jowadgi.
Wakishagundua ati mama yao hayuko, utapata wanalala pale pamoja ambapo wamejiegemeza hivi kwa mwenzio.
Gin agina kamoro achiel kama. Koro ng'ato ka ng'ato comfort wadgi.
Sasa kila mmoja anamtuliza mwenzake, anamfariji.
Iyudo ka ginindo kamoro achiel ma moro iyudo kosomne wiye tiend wadgi. Yaani ginindo ka go and study this thing ibiro fwenyo wach
Uende uchunguze hili kitu, utapata na kuambia kweli.
Ma mano kaka onego wa embrace one another, mano ber kabisa.
Jinsi hivi inastahili tukue kwa kila mmoja.
To Nyasaye emomiyowa these brothers and sisters. Do.
Lakini ni Bwana ndiye aliyetupa hii undugu na udada, si hiyo ni ukweli?
Donge mano adiera? Then bang' ka Nyasaye osekonyowa situation manade mantie kata ma intie situations
Na tena baada ya Bwana kutusaidia katika hali zote ambapo tumepatikana,
kata nitie situation manyo antie.
hata mimi pia kuna ile hali ambayo nilipatikana.
Owinjo nyocha ayudo situation moro ma very rough, very rough.
Juzi nilipatikana kwa ile hali ingine mbaya kabisa, ilikuwa mbaya, lakini Bwana alinisaidia.
Very rough. To Nyasaye But now, be amesha.
Lakini sasa na je, ninaipima?
Nawinjo ka Douglas owacho wach moro ka.
Nilisikiza Douglas akisema kitu hapa.
Ng'eni injili noseyal ka.
Unajua injili walishahubiri ile jambo lenye nguvu sana.
Wach ma very powerful. Ni Amazia,
Ati yule Amazia
Amazia ne tiyo tije maber.
alikuwa anafanya kazi nzuri, lakini hata hivyo hakukuwa anazifanya kwa moyo wake wote.
To kata kamano, ne ok otigi gi chunye te. He was not measuring to the standard expected from him.
Hakukuwa anajipima kwa ile kiwango ya neema ambayo ilikuwa inatarajika kutoka kwake.
Kara ng'uono ma Nyasaye notimo ne joge, ma Nyasaye ong'ado kodgi nam, bor polo nie wigi, gichamo mana, giyudo batiso.
Kumbe ile neema ambayo Bwana alifanya na watu, hali Bwana kawavuka nao bahari Shamu, na wingu la Bwana likawa juu yao, wakakula mana, wakapata ubatizo.
Ne nitie gima Nyasaye ne expect.
Kuna kile ambacho Bwana alikuwa anatarajia kutoka kwao.
Kara apart from goni Nyasaye erokamano, nitie kiwango mar ngima ma Nyasaye dwaro kuoma gi kuomi.
Sasa tofauti na kumshukuru Bwana, kuna ile hali ya maisha ambayo Bwana anahitaji kutoka kwangu nawe.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro ndiko no wacho niya,
Sasa hii andiko inasema
gigi te notimore mondo osiemwa wan ma wadak e ndalo ma gik moko koro chopo e karegi.
haya yote yalifanyika ili tuonye sisi ambao tunaishi katika nyakati ambao vitu za hizi zinatimizwa.
Apenji, ineno ka in nade?
Na kuuliza, unaona ukiwa vipi?
Mit kiseri sako,
Kama ni je
umepiga iri sako michak idok chien.
umezunguka ukarudi nyuma,
Jomoko kuom ore sako ma nyaka gik manyo gitimo ni Nyasaye koro giweyo.
na kuna wengine wetu wamezunguka hadi yale vitu waliokuwa wakimfanyia Bwana.
Acha.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
God is giving warning sana.
Bwana anatupa onyo sasa hivi.
Wach mano wego kaka Kenyan people to gi the whole global.
Jambo tulioachwa nao kama watu wa Kenya na nchi kote kote, ilikuwa onyo kutoka kwa Bwana.
It was a warning from God. Ni bang' yudo ng'uono to ok watiyo gi ng'uono maber, God will punish the church.
Eti baada ya kupata neema, hatujatumia neema vizuri, Bwana hatahukumu kanisa.
All this happened to them to be an example to us, to warn us from acting as they did. They were killed by snakes because of this their grumble. Jogi ne thuol onego
Hawa watu wote nyoka iliwaua kwa sababu ya kunung'unika.
nikech ng'ur. Ng'ur.
Kunung'unika.
Ng'ur manie kanisa.
Ile kunung'unika kanisani.
Ng'ur nitie ka.
Kuna kunung'unika hapa.
Ng'ur.
Kunung'unika.
Be very careful sama ing'ur.
Hebu kuwa makinifu sana wakati ambapo unanung'unika.
Sana sana e tich Nyasaye.
Sana sana kwenye kazi ya Mungu.
Bed very careful.
Hebu kuwa makinifu sana.
Be very careful.
Hebu kuwa makinifu sana kwa kile ambacho naita hivi.
Gi gima iluongo niya sexual immorality.
Ile dhambi ya usherati.
Opak Yesu.
Amina.
Immorality modagi weyo kanisa.
Ile usherati ambayo imekataa kuacha kanisa.
En owuok e piny modonjo ei kanisa.
Imetoka kwenye ulimwengu ikaingia kanisani.
Kendo en gi timbene moko.
Na tena ina tendo zake zingine
Ma kata kapok ng'ato otimo kiasilia to behavior mare nyiso anyisa ni en immoral.
ambapo hata mtu hajaifanya hivi kiasilia, lakini matendo yake yanaonyesha mwenyewe ni msherati.
When we talk about sexual immorality,
Tunaponena kwenye dhambi ya usherati,
it does not mean nyaka yud mana red handed gi dichuo kata gi dhako.
haimaanishi lazima upatikane tu hivi hadharani.
Nitie acts
Kuna yale tendo, kuna matendo ambapo kukiwa na dhambi zikionekana, ambapo zikionekana zinaonyesha ipo.
that when they are seen, they portray that. So you must be careful.
Sasa lazima umakinike sana.
Welcome so much, brothers. We welcome you. Welcome.
Karibuni sana ndugu, tunawakaribisha.
Erokamano. Wadhi mbele.
Endelea.
Mago gin nyithiwa gibiro mondo gimodhi gibe.
Hao ni watoto wetu wamekuja ili wanywe nasi.
Wabro miyogi thuolo kwatieko mondo gimoswa.
Tutawapa nafasi tukimalizia watusalimie.
Opak Yesu.
Amina.
Jowetegi noneno ng'wono mar Nyasaye.
Hao wenzetu waliona neema ya Mungu na tena walifurahia sana wakati Bwana anashinda watu maadui yao.
Kendo ne gimor kabisa sama Nyasaye loyo wasigu. To kata kamano ne ok gimiyo Nyasaye duong' moromogo.
Hata hivyo hawakumpa Bwana heshima inayomstahili.
Ngima gi mane Nyasaye oreso e lwet Misri, ne giturn about ma gichako girwako e chode.
Maisha yao ambao Bwana aliwaokoa katika nchi ya Misri walibadilika wakaanza kufanya matendo yao.
Ok ang'eyo kaka ng'wono ma Nyasaye osetimo ni itiyoga go nang'o as a person.
Sijui ile neema ambayo Bwana amekufanyia unaitumia kwa njia gani?
How do you do with the grace?
Ni jinsi gani unafanya kupitia neema?
So God was not pleased with them.
Sasa Bwana hakufurahishwa nao.
Gima duong' ahinya, kara sama Nyasaye otimoni maber,
Kitu kikubwa sana. Wakati Bwana amekufanyia mema, Bwana hana tarajio.
Nyasaye nigi expectation that you need to please him now.
Inastahili umpendeze sasa.
Kuom ranyisi kata mana level mar piny ma wadake ni.
Hata kwa mfano kwa ile kiwango cha ulimwengu ambapo tunaishi.
Awuoyo kuom jowete mobiro ka.
Lilinena kwa wenzetu ambao walikuja hapa.
Ka gichung' ka to gibiro gigoyo erokamano.
Wakisimama hapo walikuja kutoa shukrani.
Donge wabe wamor?
Sisi pia tuna furaha.
Donge wamor nikech gigoyo erokamano?
Tulikuwa na furaha kwa sababu wanatoa shukrani, lakini unajua
To are you aware ni Nyasaye be sama otimoni gimoro expect mondo igone erokamano?
Bwana pia wakati ambapo amekufanyia kitu anatarajia umshukuru.
To yo maber mar goyo ni Nyasaye erokamano en ang'o?
Na njia nzuri ya kumshukuru Bwana ni gani?
To live a pleasing life to him.
Mondo mi dag ngima no mamore, ngima maber nikech en.
Emomiyo Paulo wacho kisomo kitabu mar Jo-Korintho mar 2:5, aparo ni matindo 9 ni so we make it our goal to please him.
Ndio maana andiko linasema tunaiweka lengo letu kumfurahisha.
Koro wakete kaka goal marwa.
Tunaiweka kama ile lengo letu.
Waseneno ber Nyasaye.
Tumeona uzuri wa Mungu.
Osekedonwa.
Ametupigania, ametushindia.
Oselochonwa. Ka watuo wadhi ire.
Tukiwa wagonjwa tunamwendea, tunamlilia, anatuponya.
Waywakne. Ochangowa. Ka piny tek.
Kama ulimwengu ni ngumu, tukiwa tunamwita hatuachi.
Ka waluonge. Ok owewa. Koro en bende o expect mondo wa please.
Sasa yeye pia anatarajia ili yeye pia tumpendeze.
Now you ask yourself, have I been pleasing the Lord with my life?
Sasa jiulize, na je, nimekuwa nikimpendeza Bwana kupitia maisha yangu?
With what I speak, the way I act, kata kaka dak.
Gikiko mawacho kaka timra, hata jinsi ambavyo ninaishi.
Be ngimana osebedo ma please Nyasaye?
Je, maisha yangu imempendeza Mungu?
Sa asaya ma ngima kanisa ok please Nyasaye, Nyasaye expose to problem.
Wakati wowote ambao maisha ya kanisa haimfurahishi Bwana, Bwana ataiachilia kwa shida.
Emomiyo bang' ka Nyasaye osekonyo,
Ndio maana baada ya Bwana kutusaidia
to gitamre please Nyasaye, now God judges them.
na watu makataa kumtukuza Bwana, sasa Bwana hana tuhukumu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
So it is our duty to please the Lord with Our lives.
Sasa ni kazi yetu Mondo mi wamor Nyasaye gi ngimawa.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, "Do not murmur as some of them did." The Lord was targeting the present day Christian by doing this to them. On us who are sitting at the end time, culmination of the ages. Written to warn you. Hallelujah. This is a grace. Jehova Nyasaye notimo ma mondo osiemi in ma in ka.
Yehova Mungu alifanya hili ili akuonye Wewe uliye hapa.
Ka joka ne ok otony,
Kama wale hawakuepuka, Walipitia chini ya wingu, Walikuwa wanatembea na mwamba.
ne gikalo e bwo bor polo. Giwuotho gi lwanda. Can you imagine lwanda ma pi wuok to ji modho jowada?
Je, unaweza kumbuka hili mwamba ambao wanatembea maji inatoka?
Lwanda ni giwuotho go to kochwade gi luthni.
Na mwamba hili ambao watu wanatembea nao na maji baridi ndio imetoka.
To bor polo ni en kaka taya.
Na hile wingu Ni kama taa, ikifika usiku Kuna mwangaza.
Kochopo otieno to ler nitie. To strange kode bende ni ka sama the enemies mag jogi dwa jukogi
Na tena pia wakati ambapo maadui hao watu wanataka wafikie, inatoka huko mbele mahali ambapo ilikuwa
to oa mbele kuma notele to duogo bedo e kind jogi gi jowasikgi.
Na inarudi kuketi hapa nyuma baina ya hao watu wawili, na ikishakuwa na sehemu za maadui Anaweka inakuwa giza, na sehemu ya watu wa Mungu Anawekea inakuwa mwangaza.
To To bathe kor wasigu oketo bedo mudho. To kor jo Nyasaye oketo bedo ler. Koro jogi wuotho ka jogi to chung'.
Sasa hao watu wanatembea kama hao watu wamesimama,
Yore mag Nyasaye mogolowa e lwet wasikwa.
Njia za Bwana za kututoa kwenye mikono za maadui zetu.
Apenji.
Na kuuliza, hiyo gharama kubwa kama hiyo Bwana akifanya, wewe unaweza fanya nini?
Gharama maduong' kama ka Nyasaye otimo, Pod nidog ilokri midwanyri.
Je, unaweza rudi na ubadilike na uanze kujinajisika Hadi ujinajisike na maisha yako?
Midwanyri gi ngimani. Wach manyo wawuoye is about fearing God and honoring Him with our lives.
Kumbuka ile neno tuliyokuwa tukinenewa Ni kwa ajili ya kuluoro Nyasaye, miyo Nyasaye luor gi luor, chiwo ne luor gi ngimawa.
Waluoro Nyasaye to wamiye duong' kod ngimawa.
Tunamheshimu Bwana na kumtukuza kwa na maisha yetu.
Gima wang'o i Nyasaye ahinya gi kanisa masani.
Kinachomkwaza Bwana na kanisa la saizi, Hatujamheshimu Bwana,
Ok waluoro Nyasaye. Luoro Nyasaye happens in the heart.
Na kumheshimu Bwana inajitokeza moyoni,
But now honoring the Lord happens on the body.
Na sasa kumheshimu Bwana inajitokeza mwilini.
Gin gik moko ariyo matiyo separate.
Ni vitu miwili tofauti ambazo zinafanya kazi tofauti.
Kiluoro Nyasaye,
Ukimheshimu Mungu, ukimhofu Mungu, utamhofu moyoni, Utamhofu kutoka moyoni,
Iluoro Nyasaye e chunyi. Ikete matin, iketo vibrate, ikete gi chien matin. Iluore gi e chunyi.
Utamhofu kutoka moyoni.
Beautiful. Opak Yesu.
Amen.
Then kimiye duong' to gi ringruok.
Na tena sasa ukimtukuza, na utamtukuza na mwili.
Opak Yesu. Ringruok ema koro dhihirisha what is inside the heart.
Sasa hiyo mwili ndio itadhihirisha kile ambacho iko moyoni.
Kiluoro Nyasaye e chunyi, dendi nyaka mi Nyasaye duong'.
Ukimhofu Bwana moyoni, Mwili wako lazima umtukuze Bwana.
Weche miwacho nyaka mi Nyasaye duong'.
Maneno unayosema lazima umtukuze Bwana.
Timbe mitimo nyaka mi Nyasaye duong'.
Matendo unayotenda lazima umtukuze.
Kata kaka idak nyaka Nyasaye yude duong'.
Jinsi ambavyo unaishi lazima Bwana atukuzwe.
And then
Na tena
it makes you to please the Lord.
Itakusababisha umtukuze Bwana.
Koro God is pleased with you.
Sasa Bwana amependezwa nawe.
And when the Lord is pleased with you, He's going to fight your wars.
Seche ma Nyasaye mor kodi, odhi kedo lwenjeni, Obiro chung' diere, Kwa sababu binadamu anao ni yule anao ni kile ambacho kinaoza.
He will stand in. Nikech dhano is mortal. En gima tow. Human beings are mortal.
Wale binadamu ni kile ambacho kinaoza.
Wacho ni gin kudni akuda.
Andiko linasema ni dudu tu.
En ena Nyasaye mokudho muya.
Ni Bwana tu amepuliza pumzi, na akishachukua hiyo pumzi, hata kama ulikuwa mnene, hata kama ulikuwa mkubwa, hata ulikuwa mdogo, Hauko.
To kosekawo muyano, kata ichwe, kata iduong', kata itin, ionge. Pak Yesu.
Yesu asifiwe.
That is man.
Huyo ni binadamu.
Koro God was displeased
Sasa Bwana hakufurahishwa Na hao watu
gi jogo. The present day church be ose undergo the same scenario.
na ile kanisa la saa hizi Wamepitia kitu kama hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Amen.
Kiswahili ni mchecheto. Opak Yesu.
Amen.
Gisekale scenario.
Wamepitia hiyo mchecheto.
Opak Yesu.
Amina.
Ma ng'ato ok nyal claim ignorant.
Ambapo mtu hawezi akasema ati hajui.
No kia. Kuomwa ka wan gi neno.
Hapo kati yetu tuna ushuhuda, kila mmoja ana ushuhuda.
Ng'ato ka ng'ato nigi neno. Ma kata mana min oda ni ma komi thuolo, diang' iwinje kaka onyalo nyiso gik mosetimo.
Hata huyu mke wangu ndiye apewe nafasi, unaweza jinsi anasema.
To kata mana Fred be komi thuolo, ok onyal koso.
Hata Fred akipewa nafasi hawezi akakosa.
Jatich Nyasaye kamluso bet ka.
Mtumishi wa Mungu akamsa ameketi hapa, akipewa kipaza sauti, akianza mahali Yesu amemtoa, saa zingine unaweza shukia kililia hapo hapo kwenye hiyo kitu imemguza moyo.
Komiye microphone. Kochako kuma Yesu ogole. Samoro inyalo po koywak gi microphone. Gino mulo chunye. Koro ng'ama nyalo wacho ni en pok oneno ng'uono.
Yule ambaye anaweza sema ati hajaona neema, hakuna, hakuna.
Onge. Onge.
So God is righteous kojudge ji.
Sasa Bwana ni wa haki akihukumu mtu.
Sama okumo ji en gi ratiro.
Wakati ambapo anahukumu mtu ni wa haki, kwa sababu kila mmoja kwetu hana ile dhihirisho ya kile ambacho Bwana amemfanyia.
Nikech ng'ato ka ng'ato kuomwa nigi evidence mar gima Nyasaye otimo. Let me read my second reading.
Acha nisome somo langu la pili,
The book of Peter, 2 Peter 2:6.
kitabu cha Petero wa pili 2:6.
2 Peter 2:6.
Petero wa pili 2:6.
The second epistle of Peter. We don't have second Peter. We only have one Peter. Soma wacho marach wena wuo. The second epistle of Peter 2:6.
Kitabu cha Petero wa pili 2:6.
Yeah, 2:6. Jowete uto kawuono to unyalo wande. Umayo wa glop ka yawa. Un to bende munyalo wa Gen Zs. Upak Yesu. Utimo marach. Ang' uduog globa na ahombo. Ahombo. Uduog na glop. Aya. Mwalimu yude? Second Peter, second epistle of Peter, chapter number 2, then verse 6.
Owacho kama: Nyasaye nokum mier mag Sodom gi Gomora kuom kowang'ogi mi gilokre buru. Kamano nolokgi ranyisi mar gima biro timre ni joma ok oluoro Nyasaye.
Switch, chak switch mondo ikela marachar. Bulu no bro hinyo wang'a. Switch kendo. Just switch it from the main there, from the main. The main, the other side, the main. Amos, help him. Aya. Mwalimu, inyalo chako? Koro aneno, koro chako.
Owacho kama: Nyasaye nokumo mier mag Sodom gi Gomora kowang'ogi mi gilokre buru. Kamano nolokogi ranyisi mar gima biro timre ni joma ok oluoro Nyasaye.
Simbe mondo lor, simbe mondo lor e od Nyasaye, simbe. I read, I'm reading. If he condemned the cities of Sodom and Gomorrah by burning them to ashes and made them an example of what is going to happen to the ungodly, and if he rescued Lot, a righteous man, who was distressed by the depraved conduct of the lawless, for that righteous man living among them day after day was tormented in his righteous soul by the lawless deeds he saw and heard.
Luke,
If this is so, then the Lord knows how to rescue the godly from trials and to hold the unrighteous for punishment on the day of judgment. This is especially true of those who follow the corrupt desire of flesh and despise authority. So maber koro kaka chako.
Lut to nohero, noreso, nimar ne en ng'at maber kendo chunye ne chandre ahinya nikech tim anjawo mag joma timbegi richo. Ng'at makareno nodak e kind jogo, kendo pile ka pile nowinjo kendo oneno gik ma gitimo. Omiyo chunye ne chandre ahinya kuom timbegi mag dwanyruok. Kamano waneno ni Ruoth Nyasaye
Kamano waneno ni Ruoth Nyasaye ong'eyo
ong'eyo reso joma oluore kuom tem
Onge joma nyalo ga somo bathe koni mondo ukony jodongo.
mochomogi, kendo ong'eyo keto richo e kum nyaka chop chieng' bura.
Opak Yesu. That one is another reading. Jodongo aherou kabisa.
Hiyo ni somo lingine. Wazee ninawapenda sana, ninawapenda sana.
Abiro herou kabisa. Nyasaye omedwa abeda ru ndalo kata ka gilop koro tekone dok chien to ndalo to medna itu to wewe uwinjo wach. Opak Yesu utimo maber.
Hata kama macho itakosa mtazamo vizuri, lakini masikio yenu amewacha, mnafanya vizuri.
E jodongo temo kabisa.
Wazee wanafanya vizuri sana.
Ndalo ng'eny jogi dongo ok gitindo. Nyasaye moherogi.
Bwana ndio anawapenda.
Opak Yesu.
Amina.
Ndiko wacho niya.
Andiko lasema,
Owacho niya. If he condemned the cities of Sodom and Gomorrah by burning them to ashes And made them an example of what is going to happen to the ungodly. Kare abiriyo abiro chako. Kane owang'o
Alipochoma Sodomu na Gomora kwa sababu ya matendo maovu waliofanya.
Sodom kod Gomora nikech timbe mane gitimo. Pak Yesu.
Amina.
To gino bedo ranyisi ni kara kata sani joma timo gik mok kare e od Nyasaye kata e piny ka odiochieng' biro ma Nyasaye biro hold gi into accountability.
Na hiyo kitu inakuwa mfano hata saa hizi wanaofanya vitu ambao sio sawa katika nyumba ya Bwana, hata kwenye ulimwengu, siku inakuja ambao Bwana hatawahukumu.
There is no rescue. Onge tony.
Hakuna kunusurika, hakuna kunusurika.
Onge escape. Nyasaye siemo kanisa.
Bwana anaonya kanisa,
To amor gi wach masomo ka.
na ninafurahishwa na neno ambalo ninasoma hapo.
Ni ne nitie ng'at moro kanyo ni Lut.
Kulikuwa na mtu hapa aliyekuwa akiitwa Lot.
Agombo ni Nyasaye ochwe chunya.
Nilikuwa namwomba Bwana aumbe moyo wangu, kwa sababu mimi mara mingi nimekuwa nikisherehekea dhambi.
Nikech an di mang'eny ase celebrate richo. An ni ema asemor kabisa gi joma wuotho duge.
Mimi ndio nimefurahishwa sana na wanaotembea uchi kama mzazi.
Kaka janyuol. An ema asedhi e chiro kata manyiewo ne nyithinda longe moko modiyogi odiyogi to an ng'ama mama. An wuon adhi mokonyo kanyo.
Mimi ndio nimeenda sokoni na kununua watoto yale longi, lakini ni mabinti.
Asupport gi kabisa.
Ninaungana nao kabisa.
Anyiewo pencil gi pesa.
Ninanunua pencil na pesa yangu.
Sikede akala akala lewni maboyo gi akala akala adwaro pencil. Ni ing'e nyithindo masani gin Gen Zs.
Yale sketi na nguo ndefu ninapita, tunajua saizi watoto wa saizi ni Gen Z.
An kaka janyuol.
Mimi kama mzazi, mimi mzazi,
An janyuol ni an ema ase plant yath e bad nyathina mondo kata kochodo to kik omak ich. Ing'e ni yadhno to ok tame mako ukimwi.
mimi ndio lakini mimi ndio nimechukua dawa na kuwekea mtoto.
Aluoro lich maloyo ukimwi. An aluoro ich ma nyathina mako maloyo ukimwi. An
Ninaogopa ile mimba ambayo mtoto wangu atashika zaidi ya virusi vya ukimwi ambayo hatapata.
aluoro ich maloyo ukimwi. Translate.
Ninahofia mimba zaidi ya ile virusi ya ukimwi ambayo atapata.
Mano donge gima timre.
Sio ndio kile ambacho inafanyika?
Inyalo we ni nyithindo ritre, ah, nyithindo ritre, kara yath emorito nyithindo, nyithindo ok orito.
Unaweza dhani ati watoto wamejilinda, watoto wamejilinda, kumbe ni ile dawa ndio wamemaliza.
Kendo min gi ong'eyo.
Na tena mzazi anajua.
Ing'e ni wuoyino samoro go boda pesa ikelo sukari madho mar wuoyino iling' thi minyono gi tiendi.
Unajua saa zingine huyo kijana anaendesha pikipiki anakuletea sukari, unakunywa ukanyamaza, ukaikanyaga kwa miguu.
I expose nyari e chode tiling' ka thi.
Umemwachilia mtoto wako kwenye usharati, lakini umenyamaza hapa kimya.
God will judge you.
Bwana atakuhukumu.
Nikech number one, nyathi manomiyi mondo i take care, itamri bedo responsible kuome.
Kwa sababu nambari la kwanza, mtoto aliyekupa hili kuwa
In responsible mar madho sukari e dhood konyo ngima nyathini.
wewe umekuwa hapo hili ukunywe sukari badala ya kusaidia maisha ya mtoto.
Igoni rech, igoni ngege moa e banda, tichwero
Wanakutumia samaki, wanakuletea ile samaki iliyotoka pale kwenye banda, unatengeneza ile samaki ya binti yako,
ngek nyari, ichamo kabisa.
unakula sana.
Iwacho ni nyodo konyo mboga, kata kamano okonyi e yo marach.
Unasema ati mtoto amesaidia hata hivyo nakusaidia kwa njia mbaya, amekusaidia pasipo ukomavu.
Okonyi prematurely. Nyasaye dwaro joma chunygi thagore.
Bwana anataka wale ambao moyo wao unasumbukana.